Natumai u buheri wa afya mtazamaji wa Almas Digital. Jina langu ni Teddy Tino na hizi ripoti ni kutokea kule Cairo, Misri, ilipo kambi ya Simba Sport Club ambako wanaendelea kujiandaa na msimu mpya. Kama ambavyo unatazama hapo katika skrini yako ni wachezaji mbalimbali wa Simba wakiwasili katika gym kwa ajili ya kuanza mazoezi kwa uzuri kabisa. Tunafahamu Simba walianza kuweka kambi kule Ismailia, Misri, na wiki iliyopita walicheza mchezo wa kirafiki wa kwanza dhidi ya Karhaba na Simba waliibuka na ushindi wa magoli 2-0, magoli ya Simba yakifungwa na Jonathan Sowah pamoja na Bajaber. Lakini pia juzi Simba Sport Club walicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya NPPI ya Cairo, na hii ilikuwa ni mechi maalum kwa NPPI na mgeni rasmi alikuwa ni balozi wa Tanzania nchini Misri, na Simba walipoteza mchezo huo kwa magoli 4-3. Wanaendelea na maandalizi ya msimu mpya kama ambavyo unatazama nyota mbalimbali wakiendelea kuwasili hapa. Unamtazama kwa uzuri kabisa David Kameta Duchu huyu hapo, lakini pia kwa mbali unamuona Jean Charles Ahoua ambaye msimu uliopita alikuwa na kiwango bora zaidi, wengi wao wakisema kwamba anastahili kuwa mchezaji bora wa msimu. Lakini pia unamuona striker refu kuliko goli Steven Desse Mukwala, lakini na nyota wengine wapya pamoja na wale wa zamani. Unamuona hapo Awesu Awesu kwa uzuri kabisa akiwa na furaha, lakini pia unamuona kwa uzuri kabisa Rushine De Reuck. Huyu ni nyota mpya wa Simba ambaye amesajiliwa msimu huu, lakini pia unamuona Lastiboni wenyewe wanapenda kumuita hivi Chasambi kwa uzuri kabisa. Nyota wote hawa wakiwa kambini wanaendelea kujifua vizuri kabisa kwa ajili ya msimu mpya wa 2025 2026.
Huyu ni Elie Mpanzu, nyota wa Simba Sport Club ambaye amefanya vizuri sana msimu uliopita, na ana mkataba wa miaka miwili na nusu. Wenyewe anakuambia amekwisha kuitumikia ile nusu, sasa anakuja kuendelea kutumikia mkataba wake. Kulikuwa na maneno mengi sana kuhusiana na Mpanzu, huenda akaondoka, lakini bado yupo kama ambavyo unatazama hapo wachezaji mbalimbali wa Simba wakiendelea kusalimiana, kupeana hai kabla ya mazoezi kuanza. Na tunafahamu kabla ya mazoezi mara nyingi wanakusanyika kwa pamoja, na baada ya hapo kocha anazungumza mawili matatu na mazoezi yanaanza kwa uzuri kabisa. Unamtazama Chasambi yuko na tabasamu kubwa kabisa, kiungo punda yuko pale nyuma Mzamiru, lakini pia fitness coach akiwa anatoa maelekezo mawili matatu kabla ya mazoezi kuanza. Tunafahamu Simba wametuambia wana wachezaji 7 ambao wapo katika timu ya taifa na watajiunga na Simba pale ambako Taifa Stars itakamilisha majukumu yake katika michuano ya CHAN. Sasa inategemea kama Stars wataishia robo finali, nusu finali ama watafika finali kabisa. Ndiko ambako wachezaji hao watakwenda kujiunga na kikosi hiko cha Simba. Chasambi huyu hapo akiendelea kufanya mazoezi kwa uzuri kabisa wakiwa pamoja na Awesu Awesu, Elie Mpanzu huyu hapa akiwa sambamba kabisa na Rushine De Reuck. Kwa mbali kabisa namuona striker refu kuliko goli David Kameta Duchu na nyota wengine wa Simba Sport Club kiendelea kufanya mazoezi kwa pamoja kabisa. Nikwambie tu kwamba uendelee kufuatilia Almas Digital kwa taarifa mbalimbali za michezo, lakini pia hakikisha una subscribe YouTube channel yetu ya Almas Digital TZ, basi mambo yanakuwa ni mazuri kabisa. Tufuate pia katika mitandao yetu mingine ya kijamii, Instagram kwa kuandika Almas Digital na sehemu nyingine nyingi. Jina langu ni Teddy Tino, endelea kufuatilia Almas Digital.